Karibu sana, tunaendelea na masahihisho ya zoezi la asi na chanya, na saizi tuko kwenye sehemu ya kutoa asi na chanya, na tumepewa swali la kwanza ni asi 25 kutoa asi 37. Kama ilivyo ada, tutaanza na kipengele chetu hiki ambapo kwenye ili eneo letu tuna alama ya kutoa ambayo tutaichukua kama asi. Kwa hiyo tutasema asi mara asi itakuwa chanya. Kwa hiyo namba yetu hapa ya ndani badala ya kuwa asi 37 itakuwa ni chanya 37. Kwa hiyo tutakuwa na asi 25 na chanya 37. Fasili yake ni kwamba tunadaiwa shilingi 25, tuna fedha shilingi 37. Tukienda kulipa, je, tunatakiwa tubakiwe na chenji? Tunatakiwa tubakiwe na deni au kila kitu kitakuwa kimeisha? Kwa hiyo ndugu mwanafunzi, hapo ilitakiwa ubakiwe na chenji ya shilingi 12 kwa sababu deni lako ni dogo kuliko kiwango ulichonacho. Pia tuangalie mfano wa swali la pili, zoezi hilo ambapo tulipewa asi 14 kutoa asi 50. Tutachukua hapa tena, hii ni alama ya kutoa, tutaibeba kuwa ni asi. Kwa hiyo itakuwa ni asi mara chanya, jibu lake litakuwa ni asi. Kwa hiyo namba yetu ya ndani 50 itabadilika kuwa asi. Kwa hiyo tutakuwa na asi 14 na asi 50. Kwa hiyo ukichukua deni la shilingi 14 na deni la shilingi 50, maana yake utakuwa na deni litaongezeka, litakuwa ni deni la shilingi 64. Tunaendelea na swali letu la tatu, ambapo kwenye swali la tatu tuna asi 36 kutoa asi 13. Hii alama ya kutoa tutaibeba kama ni asi, kwa hiyo tutachukua asi mara chanya, tutapata jibu ni asi. Kwa hiyo namba yetu ya ndani itabadilika kutoka kuwa chanya 13 kuwa asi 13. Kwa hiyo itakuwa chanya 36 na asi 13. Kwa hiyo 36 ni kiwango ambacho unacho, 13 ni deni. Kwa hiyo unadaiwa shilingi 13, una shilingi 36. Maana yake utakuwa na chenji ya shilingi 23 kwa sababu kiwango unachodaiwa ni kidogo kuliko kiwango unacholipa. Lakini pia tuangalie mfano wa nne ambapo tumepewa asi 40 kutoa asi 26. Hii alama ya kutoa tutaibeba kama ni asi, kwa hiyo itakuwa ni asi mara chanya, jibu letu itakuwa ni asi. Kwa hiyo namba yetu hii ambayo ni 26 itabadilika itakuwa ni asi 26. Tutakuwa na asi 40 na asi 26. Kwa hiyo asi 40 kutoa asi 26, maana yake fasili yake ya kawaida una asi 40, deni la shilingi 40 na una deni la shilingi 26. Maana yake hapo deni litaongezeka, litakuwa ni deni la shilingi 66. Na mfano wetu wa mwisho wa tano tuna asi 13 kutoa asi 10. Tutachukua tena alama ya kutoa, hii itakuwa ni asi ambayo ni asi mara asi, jibu itakuwa ni chanya. Kwa hiyo utasema ni asi 13 na chanya 10. Kwa hiyo unadaiwa shilingi 13, umelipa shilingi 10. Nadhani hapo utakuwa unaendelea kudaiwa shilingi 3 bila shaka. Nikukaribishe tu kwenye sehemu zinazofuata na hadi kukamilisha eneo hili la namba mzima utakuwa unaweza kufanya aina yote hesabu ya namba mzima. Asante sana.